Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii tunaendelea leo na kuletea update ambapo hapa bwana inahusiana na mwigizaji anayefahamika kwa jina la Menina, ambapo hivi karibuni tu ni kwamba Menina bwana kuna baadhi ya video zilikuwa zimevuja katika mitandao ya kijamii, video fulani hivi za faragha ambazo zikamfanya aingie katika matatizo kidogo na taasisi au Baraza la Sanaa Tanzania yani BASATA. Sasa mwigizaji na msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Menina Abdul Karim anayefahamika kwa jina la Menina hatimaye jana alijisalimisha kwenye ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania yani BASATA kwa ajili ya kutoa maelezo na maelezo ya video na picha zake za utupu zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi ni kwamba hiyo ilikuwa ni siku chache tu tangu BASATA imuite msanii huyo ofisini kwao kwa ajili ya kutoa maelezo ya video na picha hizo chafu zilizozagaa na kuzua mijadala mikubwa. Sasa basi, katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza ni kwamba ameliambia moja kati ya magazeti Tanzania kuwa kupitia utaratibu wao wa kutoa elimu kwa wasanii na umma wamekuwa wakitengeneza na kuelekeza wasanii kote nchini kwa ajili ya kufanya kazi zao kwa kuzingatia maadili mema kwa jamii na pia vile vile kufuata taratibu za kujisajili. Alisema kwamba kwa bahati mbaya baadhi ya wasanii wamekuwa hawazingatii maelezo hayo na kuwa vile vile hivyo basi kujikuta wanavuruga sheria za nchi. Sasa Mngereza ni kwamba alisema kuwa kupitia mahojiano kati yake yeye na Menina kati yake yeye Menina na Baraza la Sanaa Tanzania yani BASATA, ni kwamba baraza wamesikiliza maelezo ya msanii huyo juu ya nini kilichojitokeza katika sakata la kusambaa kwa video zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Alisikika akisema kwamba BASATA ilisikiliza maelezo yake ambayo watayafanyia kazi. Baada ya hapo basi baraza litakaa kujadili suala hilo. Hatukuanza kwa Menina, wasanii wengi tuliwaita kuzungumza nao kwa kosa kama hilo lake, alisema Mngereza ambaye ndiye moja kati ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ni kwamba Menina ameenda pale kwa ajili ya kutoa maelezo na baraza limesikiliza maelezo yake. Kwa hiyo wapo katika mchakato mzima wa kutoa maamuzi au hatua ambazo wataamua kuchukua kuhusiana na swala hilo. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile bwana, kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boys out.